Baba Karobo mume wangu.
Naam.
Huyo mkeo mama Karobo yupo ndani anatoka na maji, anataka aende akakuogesha. Hayo maji yana moto sana. Endapo utakubali kuyaoga, mwili wako wote utababuka babuka. Hivyo kuwa makini mume wangu. Umenielewa?
Ah. Sawa, nimekuelewa.
Asante.
Bakarobo mume wangu.
Naam, Makarobo.
Ah, kipenzi changu hapa, yani leo nimekuandalia maji twende chooni tukaoge na Azizi.
Leo unaniandalia maji?
Sio leo, yani huu mwendo wa siku zote. Twende tukaoge kipenzi.
Kweli umeamua kubadilika Makarobo. Haya, tukaoge.
Ah, twende mpenzi wangu.
Baba Karobo mume wangu.
Baba Karobo. Vipi twende mume wangu?
Mbona unajisahau sana? Unakubalije kirahisi hivyo kuondoka bila kuvaa kofia?
Sawa, nimekuelewa.
Sio kwa unaongea na nani?
Mama Karobo.
Abe.
Nilikuwa nimekaa pale, kuna kofia nimeisahau ile kofia alionipa Karobo.
Sasa kofia nini mume wangu wakati unaenda kuoga jamani?
Sasa kwani kuoga mimi nishakwambiaje? Ndio zawadi ya kwanza kupewa na mwanangu wa kuzaa. Kwa hiyo nilishamwahidi mwanangu nikilala nalala nayo, nikioga naoga nayo, nikienda kutembea natembea nayo. Ndio maana sijawahi kuiacha.
Haya basi, ngoja nikuchukulie.
Nipe nichukulie hapo. Naoga nayo kwani nini? Shindwa aliniambia mwanangu usiiache baba. Nampenda Karobo.
Kofia yenyewe kama amana mpaka uende nayo chooni.
Ya maana ndio. Ope zawadi na mwanao usi. Lazima nijali. Haya twende tukaoge. Maji yana baridi.
Yana baridi?
Maji yana baridi. Sasa bora hata ungeachemsha kidogo na wewe. Twende. Unafanya nini? Mbona ndio maji unaenda kuniogesha? Mbona yana baridi?
Bakarobo, maji yana baridi haya?
Yana baridi sana, bora hata ungechemsha. Kwani unafanyaje? Kuna nini? Kuna nini Makarobo?
Wewe ndio unasema maji ya baridi haya?
Yana baridi ndio.
Em, leta huo mkono wako.
Yana baridi haya Makarobo.
Hem, toa mkono wako.
Kuna nini kwani?
Kuna nini nini? Wewe maji ndio unasema ya baridi haya. Maji ya moto hivi afu unasema ya baridi wewe. Mama utani gani?
Makarobo mbona sikuelewi? Makarobo. Makarobo. Kwani kuna nini? Makarobo kuna nini? Ah. Usingeniambia ukaniogesha. Mimi muda mwingine nitakuwa ukiniambia kitu nakataa. Kwa sababu gani? Umekuja mwenyewe unajizi baba Karobo nikakuogeshe, kumbe unaniongopea. Sasa nakuuliza nini kimetokea, unijibu, unanisukuma unaenda ndani. Una cool ahead wewe. Bilali kabodi. Takutukana matusi ya nguoni wewe. Mswaki ulioisha. Matayo wewe. Makarobo nishakwambia sikuogopi tena kuanzia sasa hivi nitakuwa ukifanya kakitu nini sikaelewi na kubonda, ukifanya kakitu sikaelewi na kujibu. Sikuogopi kuanzia leo. Najua baba yako ashajua kabisa wewe ndo mkorofi. Hawezi akanifukuza kwenye hii nyumba. Ukorofi, ukorofi, sio Makarobo kiliumbwaje au kiliumbwa na udongo wa mwisho. Kikapata kichaa, kichaa tu muda wote. Alivyoniloanisha hivi. Nimsubiri Karobo.
Baba yangu kipofu, Mungu Baba mponye baba, baba yangu kipofu, mana mama muheshimu tena, baba yangu kipofu.
Kama nilivyokuambia bebi wangu fashion. Yaani sasa hivi nyumbani kuna maruerue Mungu apendi. Leo hii asubuhi nimeamka asubuhi vizuri tu kwa mahaba yangu yote. Namwambia ule kipofu, twende nikupeleke chooni nikakuogeshe. Nilichemsha maji ya moto yametokota tika tika. Cha ajabu sasa yale maji yale. Nikasema ngoja nianze kumwagia hapa hapa machoni kabla tujaenda Chooni namwagia, ananiambia mbona maji yenyewe baridi? Nikasema unasemaje? Maji yenyewe baridi. Yaani siwezi amini, sijui amepatwa na nini. Nikasema subiri haitoshi. Nikamwagia tena maji mara ya pili. Ananiambia mbona maji yenyewe baridi hujachemsha mke wangu? Nibaki nimeshangaa, nimepigwa na butwa. Nikasema bado, yani sijakoma. Si nikatosa mkono, niliungua pale, nilipiga kelele, nilitamani nimkamate nimnyonge. Unajua ni mnyonge, lakini kwa hasira nikaingia ndani. Yaani sasa hivi kuna vitu sivielewi, maruweruwe kibao, yani mpaka navurugwa. Yaani mpaka navurugwa bibi wangu fashion. Yaani sijui hata tufanyeje. Yaani na imani kabisa kuna kitu ambacho hakipo sawa.
Hivi unachoongea ni kweli au? Unajua mimi mwenyewe hapo ushanichanganya kwa hayo yote ambayo umeyazungumza. Yaani mtu maji umechemsha wewe mwenyewe, alafu umwagie mtu maji ya moto akwambia kwamba ni ya baridi.
Tena kabisa linaongea na kuambia hivi, ilikuwa mke wangu, mbona unipashia maji ya baridi kweli? Nilimtazama mimi.
Mbona maajabu haya? Eh? Unarudia bado anakwambia ni ya baridi.
Yaani nina wazo. Naomba tuende kwa mganga. Maana hii hali sio ya kawaida. Na ikiendelea hii hali tutakuwa hatarini. Naomba tuende kwa mganga.
Kwa kweli wanasemaga ukistaajabu ya Musa utaona ya Farao. Sasa Farao yenyewe ndio itakuwa ndo haya. Kwa hiyo inabidi tukae chini tukubaliane, bwana leo tuende kwa mganga au kesho tuende kwa mganga, lakini hatuwezi tu tukakurupuka eti nikute hapo naambia tuende kwa mganga. Wewe uliona wapi? Siku nyingine tutaenda, sawa, nimekuelewa.
Sasa mambo ya kupanga siku mimi ndo siyapendagi. Leti wewe ndo ungekuwa uko pale nyumbani, unayaona yale maluelue, vile vitu vyote vituko vinavyotokea. Sidhani kama ungeniambia oh Roy tupange siku. Na imani ingekuwa akili zako wewe ungeniambia twende sasa hivi. Ila kwa kuwa haya mateso napata mimi, wewe upo kwenu umetulia, ndio unaniambia tupange siku, si ndio?
Sawa, inabidi tupange siku sasa, lakini sio leo.
Mimi naondoka zangu. Kaa ufikirie, nimekuambia twende kwa mganga.
Hamna. Unajua nini? Natembea lakini kuna kitu nakiwaza sana.
Ni kitu gani hicho mume wangu?
Najiuliza sana katika vitu vitatu ambavyo tumeambiwa na mganga, nianze na kipi? Kwa sababu vitu vyote ni vigumu kuanza navyo.
Mimi nina wazo mume wangu. Nitampigia Kibanio simu ili nimwambie jioni aje nyumbani. Alafu akishakuja nyumbani kila mtu atatoa wazo lake. Atakayetoa wazo zuri ndio hicho hicho kitu ambacho tutakachoanza nacho kukitafuta.
Yaani kweli umefikiria kitu kizuri sana mke wangu. Basi itabidi ufanye hivyo haraka sana. Mpigie simu Kibanio na mwambie jioni aje nyumbani. Acha mimi kwanza nikamalizie mishemishe zangu. Alafu kutoka hapo nitawahi nyumbani. Niwakute sawa?
Haya sawa mume wangu. Mwenyezi Mungu akusimamie kazini kwako. Ila unapokuwa umekaa usisahau kufikiria hilo jambo. Maana jioni haichelewi. Haya.
Anti, we dada. Anti, samani.
Kibanio.
Samani dada.
Bila samani Kibanio.
Nakumbuka ulikuja nyumbani kwangu kumuulizia baba Karobo ambaye mimi ni kaka yangu. Na majibu ambayo niliwajibu hayakuwapendeza. Kwa hiyo nilivyokuona pale nikasema ngoja nikukimbilie ili nije kukuomba samahani dadangu.
Usijali.
Habari zenu? Mimi upo wewe peke yako yangu.
Kwa kweli wewe acha tu.
Ila unajua mimi nakupenda sana mpenzi wangu Roy, lakini mume wako ndio tatizo.
Hivi unakumbuka ile siku pale majuzi ametufumania na ile siku nyingine alitufumania.
Safi.
Zuu, uko poa? Kwani Zujat, mimi naoga na ugomvi mamangu. Hivi kila siku mimi nikufuata ugomvi, nikusalimia uitikia hata salamu. Shida iko wapi mrembo?
Tena we koma we. Koma kabisa. Kwani lazima kuitikia salamu yako? Alafu nishakwambia usinifuatilie. Una nini lakini wewe?
Hata kama salamu sio lazima, salamu haitii mimba. Unavyopenda pendeka. Mimi mwenzio yani hata ukiniambieje mimi kukusalimia popote nikikuta nitakusalimia tu. Na kupenda sitoacha.
We dada, unamfahamu huyu kaka?
Ndio, ninamfahamu.
Unamfahamu vipi?
Huyu ni kijana ambaye ametokea kunizoea sana. Na ilifikia hatua akafikiri mimi ni mkewe. Na kibaya zaidi kinachonifanya hata kama nikimuona nipate hasira, huwa akinikuta na Bakarobo ambaye wewe ni kaka yako. Ananifanyia vurugu, yani mpaka baba watu anakosa amani. Na mimi simtaki.
Okay, kwa sasa niko shocked. Na mara nyingi tunaonana, sina namba zako za simu. Nisaidie namba zako za simu, nitakupigia baadaye tuwazungumze.
Basi sawa. Andika namba basi.
Naomba nipigie tafadhali.
Ah, usijali.
Ah, sawa, asante.
Yaani umshenzi. Kila para kuharibu.
Nikiwa naelekea nyumbani kwangu, njiani kuna mdada nilikutana naye anaitwa Zujat. Kitu ambacho kizuri nimekifurahia, anaonekana anaweza kutusaidia jambo letu, kwa sababu anaonekana ana uhusiano mkubwa sana na yule kijana ambaye ana mahusiano na wifi yangu Mama Karobo.
Kibanio, sasa umewezaje kugundua kwamba binti yupo karibu na huyo jamaa?
Wakati nimesimama naye nazungumza naye, akaja yule kijana. Yule kijana anaforce mahusiano kwa yule binti ambaye ni Zujat. Hawakuzungumza vizuri, lakini nilivyomuuliza aliniambia anamfahamu na huwa anamsumbua. Nikabadilisha naye namba za simu, baadaye alivyonipigia akaniambia anaitwa Zujat. Kwa hiyo tukizungumza naye vizuri, anaweza akawa msaada mkubwa na jambo letu likawa rahisi.
Asante Mungu. Unajua nilikuwa nafikiria nani atakayetusaidia hili swala wakati huu. Afadhali mwenzangu.
Kweli kabisa Nasra. Yule kaka inaonyesha anampenda sana huyu binti Zujat, ila huyu binti ndo ana changamoto.
Basi sawa, kama ndio hivyo, inatakiwa tukutane na binti mara moja ili mali aweze kutusaidia swala letu. Zujat, natumaini umeongea na Kibanio na amekwambia kila kitu kuhusu sisi na kuhusu Baba Karobo.
Ndiyo. Niliongea na Kibanio na akanieleza vizuri kuhusu kupata mate ya Kishoni.
Aliyokuambia yote ni ya kweli na inahitajika hiyo vitu vitatu vyote vipatikane, na hatuna mtu yote kutusaidia zaidi yako wewe, kwa sababu wewe yule mwanaume anakupenda sana. Kwa hiyo endapo tukikutumia wewe, itakuwa njia nzuri ya kupata mate yake, kwa sababu mimi naamini kitu kimoja tu peke yake, kipendacho roho hula nyama bichi. Kwa hiyo tunaomba utusaidie hili.
Kama alivyokuambia mume wangu Zujati, sisi unavyotuona tumehangaika juu ya hili jambo, yani mpaka linapofikia hapa sielewi litaisha lini. Ila mimi na imani kwa sababu umejitokeza wewe, linakaribia kuisha.
Maana yule mtu alinisaidia mimi sana. Kwa hiyo nakuomba ufanye kila jitihada zako unazozijua wewe, umpate Fashion, umlaghai vyovyote unavyojua wewe, akupe tu mimati yake.
Basi kuhusu hilo usijali kabisa, maana hii ni issue inayomhusu Baba Karobo, na mimi kwa Baba Karobo nipo razi. Nitahakikisha namlaghai Fashion mpaka navipata hivyo vitu mlivyoambiwa, hata usijali.
Tunashukuru sana kutukubalia ombi letu, kwa sababu hata sisi tunampambania Bakarobo. Basi ufanye kazi yetu kwa ufasaha zaidi, ili tupate hiyo vitu tupeleke kwa mganga na tufanye kazi yetu.
Basi sawa, naona hakuna muda wa kupoteza kuanzia sasa. Ngoja mimi moja kwa moja nianze kumfuatilia Fashion.
Nashukuru sana, uwe na siku njema. Kwa heri.
Ndio hivyo shogangu, kama nilivyokuambia. Ila sasa nafikiria Fashion nitamwanzaje? Na kama unavyojua nimejitolea kwa hali na mali kumpigania Bakarobo. Na katika hii safari nitapingana na kipingamizi chochote kinachokuja mbele yangu. Ila sasa nawaza, ndio maana hata nimekuja kwako ili unipatie hata ushauri. Maana kama mtu nimegombana naye kwa muda mrefu hivi hivi leo atanifikiriaje kama nitamfuata kwa kumbembeleza? Si atanihisi kweli kwamba ninamtega?
Sikiza Zuja, shoga yangu nikwambie. Yule Fashion yule kwako wewe hachomoi. Fashion anakupenda sana shoga yangu. Kwa hiyo wewe usiwe na pressure, sijui nitamwanzaje, sijui nitamwanzaje. Wewe nenda. Ifanye tu kama unamuita. Yaani yule ukimuita tu, yule kwa jinsi nilivyomuona ile siku ile, nahisi moyo wake utapiga shoti kwa jinsi anavyokupenda.
Ni kweli shogangu, hapo umeongea. Afu yule bwege tu kwangu, afu mimi namweka hapa. Afurukuti wala nini. Na kingine alichoniahidi, na ndio maana nimekuja kufuata ushauri kwako. Umeniambia hiyo ni njia mojawapo ya kumsaidia Bakarobo. Lakini mambo mengine wameniambia tutaongea zaidi.
Cha kufanya shoga yangu, wewe mfuate Fashion. Jifanye Fashion, leo nilikuwa nataka tucheze mchezo, si unajua na yeye mambo yetu kujibebisha bebisha. Nataka tucheze mchezo. Akiweza mchezo gani naambia hata mchezo wa kutema tema mate. Ila shoga yangu nachokuomba, ukalili chupa yako. Usome tema mate yako unaenda kupeleka kule, wewe utapaga.
Basi shoga yangu na wewe tusiandikie mate wakati wino upo. Ka?
Sawa shoga yangu, ila uwe makini katika huo mchezo ambao utamwambia Fashion.
Haya basi shoga yangu, nikuache. Haya poa. Haya, msalimie shemeji.
Afwe mchokozi.
Yule Zuu mbona amekaa peke yake pale? Sijui nimfuate. Lakini nipunguze shobo.
Fashion.
Naam.
Samani, nakuomba mara moja.
Mimi?
Ndiyo, ni wewe Fashion.
Haya sawa. Uko poa?
Niko poa. Samani sana Fashion. Unajua mimi sio kawaida kukuita.
Bila samani Zujati, unaweza kuniambia kitu chochote unachojisikia wewe. Si unajua tena wewe ndio kipenzi cha roho yangu.
Ndiyo, na mambo mengi sana ya kuongea na wewe. Ila naomba twende tukatafute sehemu tuongee vizuri.
Kwa hilo tu ondoa shaka. Nipo tayari kukupeleka sehemu yote ile nzuri unayotaka wewe na utaenjoy. Si unanielewa? Sasa mimi nikupinge wewe, naanzaje kwa mfano?
Basi sawa, twende.
Haya, tuondoke.
Shoga yangu, yaani wewe umenipigia simu mapema nifike. Nimefika hapa umenichomesha mahindi we. Wewe unakuja sasa hivi. Sasa kibaya zaidi na simu yenyewe tena nimeliacha nyumbani chaji. Nashindwa hata kukupigia.
Shogangu na bora hata hujanipigia. Maana hiyo simu yenyewe iko kolokoloni. Ila shogangu samahani kama nimekucholesha sana, pole. Nimekuuzi shogangu.
Amna kawaida mimi na wewe tena.
Basi ni vyema kama hujakasirika, maana nimekuja na ubuyu mpya.
Niambie taarifa yao.
Shogangu, kuna ubuyu mpya. Ila ule bwana bwege kweli. Yaani anadanganyika kwa vitu vidogo. Eti kumfuata kidogo tu kanikubalia, sasa hivi mambo yako sawa mwenzangu, penzi limewaka. Yaani bwana yule nashindwa hata nikwambieje. Bwege kweli, eti kanitoa na auti, kaenda kununulia vitu. Na ametumia shilingi 50,000 eti kwa wakati mmoja tu chakula tu 50,000. Yaani sijui anajikuta nani.
Mimi si nilikwambia yule kwa chomoi. Sasa unaona mambo hizi kabisa. Sasa cha kuzingatia shoga yangu, kuwa makini na kazi unaenda kuifanya. Hakikisha unafanya kazi hii kwa umakini mkubwa sana, usije ukatindinganya mambo. Chonde shoga yangu, maana lengo kupata mate ya Fashion ili amsaidie kipenzi chako Baba Karobo.
Ni kweli shoga yangu, nitakuwa makini. Na kuahidi nitajitahidi mpaka nifanikiwe jambo langu. Na nahisi mambo muda sio mrefu yanaenda kuwa hivi. Na sitovuruga kabisa hii kazi, maana unafahamu nia nilikopo nayo juu ya Bakarobo.
Sawa shoga yangu, tuondoke.
Hapa ni kuelekea kwako tu. Maana huku kwangu hakukaliki. Hivi unajua mpenzi wangu Fashion, naona mpaka aibu kwa yale mambo nilokufanyia.
Usijali kipenzi changu Zujati. Unajua kabisa fika, wewe ndio chaguo la moyo wangu.
Jamani, nimefurahi kusikia hivyo.
Ni muda mrefu sasa. Wewe mwenyewe unaelewa jinsi gani wanakupenda. Kwa hiyo hata hii nafasi tu ambayo umenipa naifurahia.
Usijali. Unajua mara ya kwanza sikuelewa kwamba upendo wangu uko wapi, lakini nimekuja kugundua kwamba umechukua nafasi kubwa moyo wangu.
Kweli.
Afa alokupa jina la Fashion amekupatia kweli.
Sasa Zujati, kama wewe mwenyewe umeniambia kwamba alonipa jina la Fashion kanipatia, mimi ni nani nipinge? Ikiwa kipenzi cha roho yangu kazungumza hivyo.
Usiongee sana Fashion, najua unanipenda. Sasa nataka tucheze mchezo mmoja hivi wa kuweka mate humu, jaza mate.
Mchezo wa mate? Sasa mchezo wa mate ndio kivipi? Mimi sikuelewi.
Tunashindana hivyo. Nikishinda mimi nitajua kwamba wewe unipendi. Ukishinda wewe basi nitaelewa kwamba unanipenda, upendo wako una asilimia ngapi kwangu.
Sasa bwana acha utoto. Sasa mchezo wa mate kitu gani?
Sasa baby unakataa mchezo?
Sio kwamba nakataa.
Basi utakuwa unipendi wewe.
Basi sawa kipenzi changu, mimi ngoja nijaze ili nikuridhishe.
Ujaze.
Aya, shika urizike wewe. Si nimejaza hapo?
Mate yako masafi jamani.
Ah, jamani. Mpaka mate unasifia au kweli ushanipenda.
Nimeamini unanipenda sana. Yaani kwa haya mate yote haya, mimi ya kwangu hayafiki hata umjua, hayafiki kabisa, wewe ushashinda.
Kamate.
Hebu una baba ndindindi. Yaani umejaza mate yote haya. Basi tuendelee na mambo mengine. Mimi si nishashindwa.
Ah, sawa. So mi bana, mbali na hapo nafurahi kuwa na yeye kwa kweli. Nakupenda Zujati.
Kama nilivyokuambia mpenzi wangu Fashion, mimi sasa hivi mguu wako mguu wangu, tuelekee kwa ule mtaalamu, maana mambo yashanifika hapa.
Ni kweli nilikuwa na mpango wa kwenda kwa mganga ili nimpate Zujati. Lakini mbona Zujati kama kashaanza kuonyesha indicator za kunitaka? Kuna haja gani tena niende kwa mganga? Hapa inabidi tu nimkatae Loi. Loi kipenzi changu, najua ulichoongea upo sahihi, lakini kwa leo niko busy. Kuna kazi nahitaji kuifanya. Alafu naona muda ndo huu hapa. Kwa hiyo kuniambia kwamba eti tuende kwa mganga, hapana. Lakini kwa wakati mwingine au siku nyingine tutaenda. Siwezi nikakuangusha kwa sababu wewe mwenyewe hujawahi kuniangusha, na mimi nakuahidi siwezi nikakuangusha, lakini kwa leo tu naomba univumilie kipenzi changu. Ila ukipatikana muda mwingine tutaenda mama. Sawa kipenzi changu?
Yaani haiwezekani kuniambia eti leo tusiende. Mimi nataka tuende leo, afu unaniambia haiwezekani kivipi? Mbona sikuelewi? Mimi nataka tuende leo tena sasa hivi.
Mpenzi wangu, usilazimishe vitu vingine kuforce eti tufanye tu kwa sababu ndo shaamua. Nimekuelekeza vizuri. Kwa wakati mwingine tutaenda mama. Mimi sijawahi kupinga wewe. Mbona unakuwa kama hivyo? Hivi ninavyokuambia kitu jaribu kunielewa basi.
Ah, sio kiivo. Nishakwambia hii shida ni ya kwangu mimi na kwako wewe. Na hili jambo ni la kwetu sote. Kwa hiyo nataka tushirikiane, twende sasa hivi. Sio kuniambia habari sijui ya kesho, sijui kesho kutwa, una maana gani wewe? Wakati mimi nikwambia twende sasa hivi. Mimi habari ya kuniambia kwenda baadaye mimi sielewi kabisa.
Mbona kila anapomwambia Fashion tuende kwa mganga ananikatalia? Hii hali sio ya kawaida. Inaniogopesha sana. Au utakuwa umemwingia uchawi baba Karobo nini? Mbona simuelewi?
Kwa hiyo kipenzi changu leo sasa hivi tumeanza kupingana, si ndio? Nikiongea kitu na wewe unaongea, tunapandana kichwani.
Basi sawa, mimi nimekuelewa.
Umeelewa? Mimi huwaga napenda tukiongea kitu tuelewane. Wewe kipenzi changu.
Ah, ngoja niende zangu nyumbani.
Napenda.
Hivi hii kofia ina nini hasa? Mbona siku hizi nina ujasiri wa kumjibu Mama Karobo chochote ninachojisikia? Na akizubaa naweza hata nikampiga makofi. Ujasiri umetokea wapi? Oh, Mama Karobo, itakuwa hii kofia ndio inayonisaidia. Kofia yangu.
Baba Karobo.
Kofia unaongea?
Ndiyo, ninaongea Baba Karobo, wala usiwe na wasiwasi na hilo.
Unanitisha sana kwa sababu ni mambo ambayo kwa maisha ya kawaida ni vigumu kukutana nayo.
Mama Karobo mkeo ameniambia nije kukulinda na Mama Karobo feki.
Usiongee sana kofia, nitamisi Mama Karobo original.
Ni kweli Mama Karobo alikupenda, lakini mipango ya Mungu ilimpenda yeye zaidi.
Rudi kichwani kofia. Kofia.
Karobo anitishi tena hadi kofia inaongea. Nikiboeka naongea na kofia.
Baba yangu kipofu, Mungu Baba mponye baba, baba yangu kipofu, mana mama muheshimu tena, baba yangu kipofu, aje nione hata kidogo, baba yangu mwanae nampenda, baba mponye, nampenda, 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 ni baba yangu hata kama kipofu.